Bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazosogezea. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Stories zilikuwa ni nyingi kuhusu kujiuzulu kwa Salim Abdalla Muhene maarufu Try Again, mwenyekiti wa wakurugenzi wa Simba Sports Club katika mitandao ya kijamii. Hivyo leo ametangaza rasmi kujiuzulu na taarifa hiyo imetolewa na klabu ya Simba kupitia ukurasa wao wa Instagram. Taarifa inasomeka hivi: taarifa kwa umma. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Salim Abdalla Muhene maarufu Try Again ametangaza kujiuzulu wadhifa huo leo. Try Again ametangaza maamuzi hayo yenye lengo la kutoa nafasi kwa klabu ya Simba kuwa na mwanzo mpya ulio bora zaidi. Katika hatua nyingine, Try Again amemuomba mwekezaji rais wa heshima wa Simba Mohamed Dewji kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Baada ya kutangaza uamuzi huyo, Try Again amewaomba wanachama, mashabiki na wapenzi wa Simba kuvunja makundi yote na kuwapa ushirikiano viongozi kwa maslahi ya klabu yetu. Salimu Abdalla Muhene amehudumu katika bodi ya wakurugenzi ya Simba kwa kipindi cha miaka 7 akiwa mjumbe, makamu mwenyekiti na baadaye mwenyekiti wa bodi hiyo. Akihitimisha taarifa ya kujiuzuru kwake, Try Again amemshukuru rais wa heshima Mo Dewji kwa kumpa nafasi ya kuongoza klabu hiyo, wanasimba wote, taasisi na mpira na serikali. Hiyo ni taarifa kutoka Simba kuhusu kujiuzuru kwa Try Again ambaye amehudumu katika klabu hiyo kwa takribani zaidi ya miaka 7 akiwa na wanarunyasi hao. Nini maoni yako kwa hiki ambacho amekifanya Try Again kujiuzuru na kuachia wadhifa huo na kuachia watu wengine kwa ajili ya kuisuka Simba mpya ambayo itakuwa tishio? Simba ikumbukwe imepitia mengi, imepitia changamoto nyingi za uendeshaji, lakini pia imefanya vibaya katika michezo mbalimbali, imefanya vibaya ya mabingwa barani Afrika, imefanya vibaya katika ligi kuu Tanzania bara NBC na kumaliza nafasi ya 3 msimu uliopita. Hivyo kuna kila sababu ya kuweza kusuka kikosi upya cha Simba Sports Club na kuweza kufanya mambo mazuri zaidi. Hiyo ni taarifa ambayo imetolewa na uongozi wa klabu ya Simba juu ya kujiuzuru Try Again. Ni maoni yako tuandikie kwenye upande wa comments, lakini pia kama bado hujasubscribe channel yetu basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.